Karibu katika channel yako pendwa ya Mswax Info. Sasa leo tunaenda kuangalia kozi zinazopaswa kuepukwa na wanaume Tanzania. Lakini pia mara nyingi mtu akisoma hii kozi au hizi kozi na alikuwa hazipendi kama ni mwanaume, mara nyingi inaenda kumpelekea aidha aache kozi au atasoma huku analalamika lalamika na mwishowe itakuja kumgharimu. Sasa twende pamoja. Namba 5 ni front office. Mara nyingi hii kozi wanawake wengi wanakuwepo sana kwenye hii kozi ya front office. Lakini pia hii kozi ya front office wanaoweza sana ni wanawake kwa sababu inahusika na mambo ya mapokezi. Wanawake wanaweza kupokea na kuchangamkia, lakini sisi wanaume mara nyingi ni wachache sana wanaoweza kufanya hii kazi ya front office, yani mapokezi, kwa sababu wanawake wamebarikiwa kuchangamkia, kumpokea mteja wanaweza, lakini sisi wanaume wengi wetu hii kazi itatushinda kwa sababu zile za kumchangamkia mteja au kumchangamkia mgeni akija pale ofisini ni ngumu sana kwa wanaume wengi wetu. Kwa hiyo front office imetawaliwa sana na wanawake, na wanawake ndio wana perform vizuri zaidi kuliko wanaume kwenye hii. Namba 4 ni early childhood, yani ualimu wa awali au ualimu wa watoto. Mara nyingi hii early childhood education inakuwa inakuimba na kucheza. Wanawake wana perform vizuri sana zaidi ya wanaume kwenye hii kozi ya early childhood education, kwa sababu hii kozi imetawaliwa sana na kucheza na watoto, kuimba na watoto. Sasa sisi wanaume hicho kitu kinatupiga chenga sana, ile kuimba, kuchangamkia watoto, kucheza na watoto. Wanawake wana perform vizuri sana kuliko sisi wanaume. Kwa hiyo wanaume wengi wetu tunapata shida sana kwenye kusoma hii early childhood education. Kwa hiyo wanawake wanakuwa wana perform vizuri zaidi kuliko wanaume kwenye hii kozi ya early childhood. Namba 3 ni secretary. Secretarial course, asilimia kubwa wanaosoma ni wanawake, lakini pia wanaoongoza kuperform vizuri ni wanawake, kwa sababu ukiangalia vyuo vingi wanaosoma sana ni wanawake na wanaofaulu sana ni wanawake. Kwa hiyo wanao graduate kwenye vyuo vingi vinaofundisha secretarial course ni wanawake, ndio wanao perform vizuri sana, na asilimia chache ya wanaume ndio wanaomaliza hii kozi ya secretary. Secretary ni kozi nzuri sana, lakini wanaoongoza au walio wengi wao ni wanawake wanasoma hii kozi. Kwa hiyo wanawake wengi wana perform vizuri sana kuliko wanaume kwenye hii kozi ya secretary. Namba 2 ni makeup artist. Makeup artist wengi Tanzania ni wanawake, na wanaoongoza kufanya vizuri zaidi ni wanawake. Sisi wanaume mambo ya mapambo au mambo ya makeup inakuwa ni changamoto sana kwa wengi wetu sisi wanaume, lakini kwa wanawake mambo ya makeup wanakuwa wana perform vizuri sana, na ukiangalia saluni nyingi wanaofanya kazi ni wanawake ni wengi sana kuliko ya wanaume. Kwa hiyo saluni nyingi za makeup zinamilikiwa na wanawake na sio sisi wanaume. Namba 1 ni nursing. Wanawake wengi wanafanikiwa kumaliza hii kozi ya nursing kwa sababu inasemekana kuwa wanawake wanakea zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo hiyo naweza nikisema ni kweli, ni kweli kabisa. Wanawake wana uwezo wa kukea zaidi patient au mgonjwa kuliko sisi wanaume. Lakini pia hata vitani enzi hizo wanawake walikuwa wanakea. Kwa hiyo wanao perform vizuri kwenye hii kozi ni wanawake kuliko sisi wanaume. Lakini pia tathmini niliyoifanya vyuoni, wanaume wengi sana wanaongoza kuachana au kudrop au kubadilisha kozi na kwenda kuchukua kozi nyingine ya afya na kuachana na hii nursing. Kwa hiyo wanawake wanakuwa wana perform vizuri zaidi kuliko sisi wanaume kwenye nursing. Asante kuangalia video hii mpaka mida hii. E bwana, mimi nakuhamasisha tu, endelea kusubscribe na endelea kuangalia video zetu hapa hapa Mswax Info. E bwana, nikutakie mapambano mema.